Karibu katika mafunzo yetu ya Kiswahili siku ya leo. Leo nitakuwa na kuonyesha tofauti ya maneno mawili ya Kiswahili, ambapo neno la kwanza ni msusi na neno la pili ni msusu. Je, maneno haya mawili maana yake ni nini? Ama je, maneno haya mawili yana tofauti gani? Tutaanza na neno la kwanza, msusi. Msusi kwa wingi wasusi katika ngeli ya awa. Basi msusi maana yake ni mtu mwenye kazi ya kusuka, mtu mwenye kazi ya kusuka nywele au tunaweza tukamwita msuka. Kwa hivyo akiwa mmoja ni msusi, wakiwa zaidi ya mmoja ni wasusi katika ngeli ya awa. Neno letu la pili ni msusu. Msusu ni nini? Msusu ni mmoja, zaidi ya mmoja ni misusu katika ngeli ya u i. Je, msusu ni nini? Msusu ni neno lenye maana zaidi ya mmoja. Sasa maana ya kwanza ya msusu ni aina ya mti, ni aina ya mti ambao mizizi yake hutumika kama dawa. Huo tunauita msusu. Msusu maana yake ya pili ni manyoya ya mkiani. Mfano vile paka, mbuzi au ng'ombe, utapata kule mwisho ya mkia wake kuna manyoya, yale ndo tunaiita msusu. Maana yake ya tatu, msusu ni alama ya kushindwa katika mashindano yoyote. Alama ya kushindwa katika mashindano yoyote. Asili yake ni mti na bendera, yaani mti uliotunjikwa bendera hukitwa ama huwekwa ama hukitwa nje ya aliyeshindwa. Kwa hivyo katika mashindano huwa kuna mshindi na mshindwa. Sasa yule mwenye ameshindwa huwa kunachukuliwa msusu, ambapo ni mti lafu uko na kijibendera, lafu waenda wanyukwa ama wakitwa nje ya mlango wa yule mwenye ameshindwa. Huo ndio tunauita msusu. Asanteni sana kwa kunitegea, kwa kunisikiliza na kwa kunitazama. Jina langu naitwa Mwajenjewa Suleiman Diani.